Okay, karibu sana kupitia YouTube channel yako ya Planta Media. Hivi karibuni tulimsikia mwanadada ESMA Platnumz ambaye ni dadake na Diamond Platnumz aliweka wazi kwa kusema mwanamke akileta uzungu sana wa kukaa chumbani na kaka yake, yaani anazungumzia Diamond Platnumz. Hey, basi mara nyingi sana wanahakikisha wanamuundia kamati ya kuvunja uhusiano huo. Lakini kidesign fulani hii issue aliongea kiutani, lakini ni issue ambayo tayari inasemekana kamati hiyo imeshaanza kuundwa na kamati hiyo iko chini ya mwanadada huyu mwenyewe, namzungumzia ESMA Platnumz almaarufu kama Yuda. So far familia ya Diamond Platnumz mara nyingi sana imekuwa ni familia ambayo imefanya vituko vingi. Hii ni familia ambayo imekuwa ikifanya vituko mpaka mwisho siku mtu unakuwa unashangaa kwa nini wanakuwa wakifanya vituko kama hivi. Wanawake wengi sana ambao Diamond Platnumz alishawahi kuwa nao kwenye mahusiano, basi wanaelewa ni nini ambacho nasema. Yaani wengi sana walishindwa muda mwingine kuendelea kuwa na ukaribu sana na familia hii kutokana na issue nzima ambazo zimekuwa zikiendelea kutokana na familia kama hii. Unaambia tu mwanadada Tanasha Donna muda mwingi sana akiwa huko Madale amekuwa ni mtu ambaye yuko chumbani. Yaani yeye ni mtu ambaye yuko chumbani na mtoto hapo atakuwa tu chumbani na Chibo. Huenda mwanadada watu ni mzungu sana ama ni mtu ambaye hana story nyingi sana aidha na mama mkwe wala wifi, na ndio maana muda mwingi sana amekuwa akitumia kuweza kuwa karibu sana na mtoto wake, lakini vile vile kuwa karibu na mpenzi wake. Kwa sababu ukiangalia vile vile mwanadada Tanasha Donna yeye ni mwanamuziki, lakini this time ni muda ambaye alisema yeye mwenyewe yuko radhi kabisa kuachana na muziki, lakini kustick sana na issue nzima ya familia. So kitu hicho ambacho mwanadada Tanasha Donna amekuwa kikifanya kidesign fulani, ESMA Platnumz pamoja na mamake Mama Dangote wamekuwa kichukulia yani negative, na mwisho siku kumsusia kabisa mwanadada Tanasha Donna. Yani unaambiwa Mama Dangote alimsaidia mwanadada Tanasha Donna baada ya kujifungua ni kama siku tatu tu, na ukiwa makini utaangalia hata videos ambazo mama huyu Mama Dangote alizipost kuhusiana na mtoto zilikuwa ni videos chache tu, na zilikuwa ni videos ambazo ni za mara chache sana, na mtoto hakuweza kumuonesha mara nyingi sana. Hii ndio ikaja kuonekana kama sababu pia Mama Dangote kumtumia mtoto ambaye aliweza kumposti, ambaye ni mtoto ambaye tu alimpata mitandaoni, yani hakuwa ni mtoto halali. Hii yote ni kwamba Tanasha amekuwa ni mtu ambaye mara nyingi sana yeye ndo amekuwa akicover up na mtoto wake, lakini vile vile akiwa karibu sana na mpenzi wake huyo Diamond Platnumz. Kwa hiyo imekuwa ni wivu sana kutoka familia ya Diamond Platnumz, na imekuwa ni kitu ambayo kama Diamond familia yake imekuwa kimwandama zaidi. Kwa nini Tanasha Donna amekuwa ndo mtu ambaye anaoccupy nafasi kubwa sana kati yake yeye na mtoto wake huyo ambaye amezaliwa hivi karibuni. Labda nikujuze tu, kumbuka kuna timbwili ambalo lilifanywa na Esma Khan lakini vile vile na Mama Dangote pale ambapo Diamond Platnumz alionekana kuwa kama anataka kumuoa mwanadada ama mwanamitindo kutoka hapa Tanzania, namzungumzia Hamisa Mobetto. Mama Dangote alichokifanya ilikuwa ni issue kubwa sana mpaka akamtafutia Diamond Platnumz mwanamke mwingine ambaye alikuwa anafahamika kama Shadibu, na mwanamke alichukua nafasi kubwa sana. Tunafahamu Mama Dangote alikuwa anampost sana mwanamke huyu na kuja kuita majina mazuri sana, mara barafu na moyo la Diamond Platnumz, la azizi wake Diamond Platnumz, lakini mwisho siku tukaja kuona mwanadada yule aliishia kabisa, hata ikueleweka mapenzi yao ama mahusiano yao yalichukua muda gani, na baada hapo ndipo ambapo tukaja kumuona Diamond Platnumz kuendelea kusambaa na wadada mbalimbali ambao walikuwa wanaonekana kupitia mitandao ya kijamii. Hapa nazungumzia kama kina Kimnana, lakini mpaka baadaye kuja kustick na mwanadada Tanasha Donna, basi hapa katikati kulikuwa na mpanga nyingi sana ambao wazazi wake walizifanya. Cha msingi tu ni yeye kuachana kabisa na mwanadada huyu Hamisa Mobetto. Jana ESMA Platnumz mamake Mama Dangote walikuwa live kabisa kupitia Instagram, na mtu akawauliza tu kupitia swali ambalo lilikuwa linaulizwa, yani nyote wawili mpo hapa dukani, then mmemwacha mzazi nyumbani, then nani atakuwa na deal na kumpikia mzazi huyu? Ukiangalia jibu ambao wawili hawa mama na mtoto walijibu, basi hapa ndipo utaelewa kwa nini nakwambia Hamisa ana wakati mgumu sana kwenye maisha ambayo yeye amekuwa akiyaishi pale Madale. Unaweza kuona Hamisa Mobetto amekuwa, nazungumzia Tanasha Donna, amekuwa akienjoy sana maisha ya kuishi pale, ama amekuwa ni mtu ambaye alifurahi sana kuishi pale Madale, lakini ni maisha ambayo alikuwa anaishi ni maisha ya tabu sana, kama yale maisha ambayo tayari Hamisa Mobetto alishawahi kuyaishi, maisha ambayo tayari Wema Sepetu pia alishawahi kuyaishi alipokuwa na mahusiano na Diamond Platnumz. So far kumbe ni issue ni kwamba mama Diamond Platnumz na ESMA Khan wakajibu ni kwamba yani wao waendelee kukaa nyumbani na mzazi na kumpikia, akati wao pia na wao wanatamani mtu wa kuwapikia. So ukiangalia hii sijui ni chuki ama unaweza kusema tu ni watu ambao wamekuwa wakitamani maendeleo mengi sana mpaka kaka amekuwa akiyapata, basi yawe chini yao. Yani baada ya kuona mwanadada Tanasha Donna kujifungua na mtoto pia kuonekana ni mtoto ambaye amezaliwa siku moja na Diamond Platnumz, ama kuwa ni mtoto ambaye amekuwa na ukaribu sana na babake, kwa sababu sasa hivi Diamond Platnumz, Tanasha Donna ama mtoto kutoka kwa Tanasha Donna ndio mtoto ambaye amekuwa na ukaribu naye sana kulinganisha na watoto zake wengine. Hapa nazungumzia kina Tiffah, kina Nillan, lakini vile vile na kina Darlene. Kwa hiyo amekuwa wameona kama familia hii imekuwa ikisambaratika baada ya kuona Diamond Platnumz amekuwa akinyakua ukaribu sana na Tanasha Donna, pamoja na mtoto wao, wakiwa wanahofia sana mali ama vitu vingi sana vinaweza vikanyakuliwa na watu hawa wawili. Lakini vile vile ukiangalia shida ni kwamba inafahamika tu kumbe shida ya wao Mama Dangote na ESMA Platnumz sio kuhusiana na Tanasha Donna kukaa chumbani. Shida yao ni kwamba sasa hivi ukiangalia maisha ya Tanasha Donna amekuwa akistick sana Tanzania. Tunafahamu Tanasha Donna yeye ni Mkenya na vile vile alikuwa ni mtu ambaye anadili sana na issue yake muziki, lakini vile vile alikuwa ni mtangazaji mkubwa sana kutoka huko Kenya kwenye redio maarufu ya NRG Radio. Lakini sasa hivi ukiangalia issue nzima ni kama Tanasha kastiki ama kaacha vitu vyote ambavyo alikuwa anafanya, anazungumzia muziki na issue zingine, na amekuwa kideal sana na issue nzima ya kubaki hapa Tanzania. Unaambiwa hata issue nzima ya Donatella EP ambayo alikuwa anaiandaa ameifanyia hapa hapa Tanzania, na yote vitu vima ama gharama zote, nazungumzia gharama za video, gharama za kurekodi, zote zimefanyika chini ya Diamond Platnumz. Yaani Tanasha Donna amekuwa akiheshimika zaidi akishuka Wasafi kwenye record label yao, lakini akishuka vile vile kwenye studio mbalimbali ambazo zimekuwa zinamilikiwa na msanii Diamond Platnumz. So far ndo maana tumeona kupitia Instagram account yake mwanadada Tanasha Donna sasa hivi amekuwa akiposti vitu vingi sana akiwa karibu sana either na S2 Kids ama akiwa na ukaribu sana na producer Riser wa WCB. So unaambiwa issue nzima ambazo zimekuwa zikiendelea ni Tanasha Donna, EP yake na kila kitu vimekuwa chini ya usimamizi wa Diamond Platnumz. Na hata ukiangalia Diamond amekuwa ni mtu ambaye anasupport sana kazi za mpenzi wake huyu Tanasha Donna, na hii ndio hofu kubwa sana ambayo imeendelea kutawala kwenye familia ya Diamond Platnumz kati ya mama yake lakini vile vile na dada yake ESMA Khan, ukiwa na wasiwasi inawezekana tu issue zote ambazo Diamond amekuwa akiendelea kumfanyia Tanasha Donna baadaye zikaja kuwa hatari zaidi, kwa sababu Tanasha atakuwa na mtu ambaye anaenjoy pesa nyingi sana kutoka kwa kaka yao ama kutoka kwa mtoto wake Diamond Platnumz. Na kama ilivyo kawaida yao tunawafahamu, hususan Mama Dangote akiona tu kama Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye mapenzi yake yamehama sana kutoka kwake yeye, basi amekuwa ni mtu ambaye anatafuta kitu gani cha kuweza kufanya ili kuweza kuvunja kabisa kamati hii ya mahusiano kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna. And this time unaambia ni kwamba Mama Dangote na ESMA Platnumz wamekuwa wakishirikiana sana kutafuta mke mpya kabisa wa Diamond Platnumz. Tunafahamu karibu Diamond Platnumz na Tanasha umekuwa mkubwa sana na watu wengi sana ambacho tumekuwa tukiexpect sasa hivi, basi hata baada ya Tanasha Donna kuweza kujifungua na kukaa muda baada ya kujifungua, basi wawili hawa pia wanaweza kabahatika kufunga ndoa na kuendelea na issue zima za kuendelea na familia. Lakini issue ni kwamba familia ya Diamond Platnumz hususan mamake amesimamia kidedea na kutaka kupinga kabisa mahusiano ambayo yamekuwa yakiendelea kati ya Tanasha Donna na Diamond Platnumz. Alichokuwa anakifanya sasa hivi basi ni kumsukumia Diamond Platnumz kwa mwanamke mwingine ambaye anapatikana huko Oman. Yaani issue ni kwamba sasa hivi tunamuona ESMA Platnumz amekuwa ni mtu ambaye anapendeza sana kwa kuvaa sana, lakini mwisho wa siku amekuwa akidanganya kama ni vitu ambavyo vinapatikana dukani mwake. Lakini issue ni kwamba kuna mwanadada ambaye ana mkwanja mrefu sana, unaambiwa kuliko Zarina Hassan. Na huyo ndo amekuwa ni mwanadada ambaye Mama Dangote na ESMA Platnumz wamekuwa wakitaka aje kuolewa na Diamond Platnumz kwa sababu anaamini mwanamke huyu tayari ana mkwanja mrefu sana. So far kwa hiyo akiwa karibu na Diamond Platnumz ama akiwa na mahusiano na Diamond Platnumz, basi hatanyakua mkwanja mrefu sana. Kama umekuwa makini sana kuangalia familia hii utaamini alipokuwa Zarina Hassan na ukaribu na Diamond Platnumz wa kimahusiano hapakuwa na chuki wala longolonga maneno mengi sana, mpaka ambapo baada ya Zarina Hassan na Diamond Platnumz kuachana na kuanza kuonekana kama Zarina Hassan alikuwa anadai zaidi child support mpaka kwenda mahakamani na issue kama hizo, ndipo ambapo ukaonekana urafiki wakati ya Diamond Platnumz na mama yake, lakini vile urafiki wa mama yake Diamond Platnumz na Zarina Hassan ukavunjika kabisa, na tukaona baadaye ESMA Platnumz kama alikuwa anamuita Zarina Hassan hivi maskini, anamuita Zarina Hassan mnafiki, lakini issue nzima ilikuwa ni kuja baada ya pesa. Yaani Zarina Hassan alivyokuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, pesa ilikuwa iendi sana, kwa sababu tayari Zarina Hassan pia alikuwa ni mwanamke ambaye anajiamini, lakini vile vile anajitegemea kuwa na mkwanja mrefu sana. Lakini baada ya kuachana na kuonekana kama Zari alikuwa anahitaji pesa kutoka kwa Diamond Platnumz, wakaanza kuona hii itakuwa ni issue nyingine. Then ndio tukaona mahusiano kati ya Diamond Platnumz na Zarina Hassan yakawa yamefutika kabisa, wakawa ni watu ambao wanachukiana, lakini issue nzima wanakuja kuambiwa ni mamake Diamond Platnumz na ESMA Khan wamekuwa wakisuka issue hii na kufanya Diamond Platnumz kila siku aendelee kugombana aidha na watu ambao amezaa nao ama kugombana tu na mwanamke wake ama mpenzi wake ambaye yuko naye kwa wakati huu. Kuna kitu ambacho Wema alishawahi kusema, kudeal na familia ya Diamond Platnumz basi inabidi wewe pia uwe kichaa. Na tunakumbuka hii issue ni kama Wema Sepetu aliipeleka moja kwa moja kwa mwanadada Hamisa Mobetto alipokuwa na mahusiano ya Diamond Platnumz, afu issue zikawa zinaonekana kama ugomvi na issue zingine kama hivyo. Lakini vile vile tukaona Zarina Hassan alikuwa ni mtu ambaye vile vile hata kama alikuwa na chuki na Hamisa Mobetto, alikuwa ni mtu ambaye vile vile Anamshauri sana Hamisa Mobetto kutokana na ile familia alikuwa anaifahamu. Yaani ni familia ambayo usipokuwa makini basi watakupoteza kabisa. Na hivi ndivyo tulivyoona mwisho siku Mama Dangote akafanya fitina zote mpaka Hamisa Mobetto akasaulika kabisa kwenye moyo wa Diamond Platnumz. Kwa this time pia vile vile Diamond Platnumz asipokuwa makini basi atapoteza mtoto, nazungumzia leo zaa nane Tanasha Donna, lakini vile vile atapoteza bibi mama wake huyu Tanasha Donna kutokana tu na issue nzima ambazo zimekuwa zikiendelea kwenye familia ya Diamond Platnumz. Huenda Tanasha amekuwa ni mzungu zaidi, ama amekuwa ni mtu ambaye amejua familia hii na ndio maana amekuwa ni mtu ambaye anakimbia sana muda mwingi sana kwa karibu nao, kwa sababu anafahamu ni nini ambacho kitatokea yeye akiwa tu karibu na familia hiyo, kwa sababu tayari ni familia ambayo imesambaratisha mahusiano mengi sana ambayo Diamond Platnumz alishawahi kuwa nayo, na yote hii ilikuwa ni sababu ya mkwanja. So far hapa ndipo utaamini, yani familia hii imekuwa ni familia ambayo imekuwa karibu sana na Diamond Platnumz kwa sababu tu ya pesa. Yani siku ambayo Diamond Platnumz atakuja kuanguka kipesa, basi itaonekana ni jinsi gani familia yake hii imekuwa ikimchukia zaidi na ikiwa ikimpenda tu kwa sababu ya issue nzima ya pesa. Alright, basi kwa ubuyu mtamu na vingine vyote uendelea kustick na sisi, endelea kubonyeza kengele yako, lakini vile vile usisahau kusubscribe ili uwe ndio wa kwanza kabisa kupata habari zote moto moto kutoka hapa Planta Media.